Uzima wa milele. Alimtoa mwanaye wa pekee ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwanaye wa pekee aliyetolewa ni Yesu, ambaye yeye ni Mungu tangu milele yote, lakini alifanyika mwili akakaa kwetu. Cha pili, aliishi maisha matakatifu, akafanya miujiza na akafundisha kanuni za msingi za ufalme wa Mungu. Ya tatu, aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, magonjwa yetu, laana zetu, maskini wetu. Alichukua nafasi yetu. Ya tatu, alikufa msalabani akazikwa. Ya nne, Mungu alimfufua siku ya tatu, yuko hai. Haleluya. Ya tano, alipaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, akatuombea Roho Mtakatifu.